Taarifa kubwa ya tarehe 4 Septemba mwaka 2025 ambayo ikiwa inahusu barua ya mwekezaji wa klabu ya Simba akiweza kutuma na kuwajulisha wananchi lakini pia na wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kuhusiana na uteuzi aliyoweza kufanya, akiweza kuandika barua kama ifuatavyo: Ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sport Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sport Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari yetu ya klabu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni Memats ya Simba Sport Club Company Limited, ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa hivi sasa Crescentius Magori ndo mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sport Club. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji: Babla Gonzalez mjumbe wa bodi, Husseini Kita mjumbe wa bodi, Azim Dewji mjumbe wa bodi, Rashid Shangazi mjumbe wa bodi, Swedi Mkwabi mjumbe wa bodi, Zuli Chando mjumbe wa bodi, lakini pia na George Ruchango mjumbe wa bodi. Amemalizia, nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya wa kuendeleza ndoto ya Simba Sport Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Mohamed Dewji, mwekezaji na rais Simba Sport Club. Mimi sina la ziada.